E bana mwenyekiti, baada ya hizi mbilinge mbilinge zote za klabu bingwa barani Afrika, sasa hivi macho yako yote unatazama mchezo wa Machi Mosi dhidi ya Young Africans, Yanga ambaye inaonekana amekuwa ndio mbabe wako wa muda wote, mara sita mfululizo akiwa anakufunga. Je, unadhani kandarasi ambazo mmezifanya ama sajili mmezifanya ndani ya dirisha dogo zitakwenda kulipa siku ya Machi Mosi?
Mimi binafsi kama mwenyekiti wa kudumu Jabiri Musa nina imani kabisa tarehe 1 Yanga Afrika ninaenda kulipiza kisasi. Tena sio cha goli ndogo, naenda kumfunga goli nyingi. Kwa sababu ukiangalia Yanga ilivyo sasa hivi, hakuna sehemu kila moja ambayo Yanga haijachoka. Ukiangalia safu ya beki imechoka, safu ya viungo wakabaji wamechoka, safu ya mbele ushambuliaji wanakosa magoli mengi. Kwa hiyo mimi nimeangalia madhaifu yao ndio nikafanya usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo nina imani kabisa ninapoelekea tarehe 1 Yanga Afrika mimi nasema waje, na wakija wajue kabisa kwamba watarudi na maumivu. Safari hii sifungi tena na Yanga. Hiyo nazungumza, Yanga alifungi tena. Sababu tayari nishaziba yale mapengo, nishaangalia madhaifu ya Yanga, tayari nishakuwa nayo. Kwa hiyo nina imani kabisa tarehe 1 ikifika, washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukaujaze. Lakini pia wana Yanga wengi mjue safari hii hatuwaachi kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao sisi. Sababu ukiangalia wenyewe hata sasa hivi mtaani wachezaji ambao wamecheza mechi tatu nne hawa dirisha dogo, unaona kabisa kwamba Yanga Afrika wanakuwa wanatetemeka, wana wasiwasi. Na ili wapate ubaridi zaidi, leo ikifika jioni watolewe kabisa. Wakitolewa leo ndio kabisa watakuwa na ubaridi. Hata hiyo dabi ya tarehe 1 yenyewe wataingia akiwa hawajiamini sana, japokuwa wataingia kimazoea, japokuwa kuna washabiki wa Simba wataona kama bado Yanga hairuhusiwi kufungwa, lakini mimi kama jamii nasema Yanga Afrika safari hii tarehe 1 ninamfunga sio chini ya goli 5 au 4. Na kuhakikishia ndugu mtangazaji, tukutane tu siku hiyo, tukutane tuombe uzima ili tuende tukasherehekee mechi hiyo. Tayari uteja kwa Yanga umeisha sasa. Sasa hivi naanza mimi uteja, na nikuhakikishia tu kwamba hata ubingwa ligi kuu mimi nimechukua mara 4 mfululizo na Yanga kachukua mara 4 mfululizo. Hii mara ya 5 naanza tena mimi kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC ya Tanzania bara kuanzia mwaka huu. Hata kama ameniacha hizi pointi 2 3, lakini na imani kwa sababu Yanga washachoka. Yanga hawana vision. Ukiangalia viongozi wao wamechoka, wachezaji wamechoka, tayari hata washabiki pia wamechoka. Wamechoka vipi? Sababu wao sio watu wa mpira. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa tarehe 1 mimi naenda kuwafunga Yanga sio chini ya goli 4, goli 5 ndani ya Benjamin Mkapa, nikiwa na wachezaji mahiri, nikiwa naongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Oita Aula, nikija nikiongozwa na Shomari Kapombe, nikija pia upande wa kushoto atakuwa tayari Marcel Gea ashakuwa sawa na baadhi ya wachezaji wengine ambao wako fit. Angalia tu aina ya golikipa kwanza aliyokuwa naye, utaenda kuogopa kwamba huyu golikipa ni zaidi ya Diarra. Yaani hizi mechi tatu alizodaka tu ashatoa save nyingi na ashaonyesha umahiri wake na nina imani mpaka tarehe hiyo pia tayari golikipa bora Tanzania mwenzetu atakuwa tayari ashafanyaje, ashakuwa fiti. Yakubu Selemani atakuwa yuko sawa. Kwa hiyo mimi namwombea awe sawa ili aje itumikie Simba katika kuidaka hii dabi akishirikiana na golikipa aliyokuwepo kigeni. Lakini ndugu mtangazaji, nakuhakikishia tarehe 1 Yanga Afrika nisipomfunga mimi naweza nikaacha kushangilia tena mpira ndani ya Tanzania.
Tarehe 1 ukikosa kumfunga Yanga
Naweza nikaacha kushangilia mpira ndani ya Tanzania tena, kwa sababu tayari nimeshaona kuna vision. Hii sijawahi kuweka ahadi, lakini hii inaweka ahadi. Yanga Afrika mwaka huu hatoki, hata afanyeje, hata refari awe engineer Hersi, Lezimeni awe nani awe Ahmed nani awe Ally Kamwe, mimi nina imani naweza nikafunga Yanga Afrika. Waje tu kwa wingi na wajiamini hivyo hivyo kimazoea. Japokuwa wanaingia kimazoea, lakini binafsi naangalia aina ya wachezaji niliokuwa nao na aina ya viongozi niliokuwa nao kwa sasa. Sababu ukiangalia sasa hivi tajiri kashakuwa na changamoto ya kusimama na Simba Sports. Ukiangalia Murtaza Mangungu naye ashakuwa na changamoto ya kusimama na Simba Sports. Ukiangalia mwenyekiti wa bodi Magoli ameamua kusimama na Simba Sports. Ukiangalia na semaji wa CAF Ahmed Ally ameamua kusimama na Simba Sports. Na sio shabiki sasa tukiingiza kusimama na Simba Sports pamoja na wanachama, mimi nina imani. Lakini ndugu mtangazaji, kuna furaha kubwa ambayo wanachama wa Simba na washabiki wa Simba tunayo kuruhusiwa na viongozi wetu sasa tuingie katika mchakato wa kuchukua kadi za Simba. Hapa kwanza viongozi wa Simba hapa wamecheza kama Pele, na hapa viongozi wa Simba kupitia Murtaza Mangungu sema nani mwenyekiti wa upande wa asilimia 51, lakini pia tukichaguliwa na tajiri wetu Mo Dewji, wakikaa kwa pamoja na bodi kukubaliana sasa kuingiza wanachama wapya. Sasa ni sisi wanashabiki wa Simba kwenda kujichagiza sasa, kusubiri uongozi wa Simba utaratibu watakaotoa katika kuzichukua zile kadi ili tuweze kujaza katika uwanja au katika ukumbi.
Katika tunapoendesha mambo yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu viongozi wa Simba, lakini pia nipongeze bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, lakini pia na mimi mwenyewe nina imani kabisa kila mwana Simba, kila shabiki wa Simba atataka aitumie siku hiyo kwenda kuipata kadi ya Simba kihalali, lakini pia atataka aende akaingie kuwa nani kwenye bodi ya Isa au mwana Isa ya klabu ya Simba. Sababu ukiangalia masuala ya kadi yamebakia upande wa Yama, sisi Simba tunatumia bodi, tunatumia nani, tunatumia ile wanaita nini? Wanaita nini? Wanaita hisa. Kwa hiyo naweza nikawa na hisa yangu moja, na nikiwa na hisa yangu moja mimi mwanangu anailisi. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo viongozi wameanzisha kulifanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru tu kwa kukumbuka hilo, lakini pia lazima nishukuru tajiri Mo Dewji kwa kuweza kuona maono hayo kwamba sasa ninahitaji wana Simba wenzangu wawe wengi. Lakini pia niwaambie washabiki wa Simba, ule uwekezaji wa Simba ni aina ya close share, sio aina ya open share. Close share maana yake ina mipaka yake, ina kikomo kwamba lazima wewe mwanachama wa klabu ya Simba ndio uwekeze wapi? Simba. Sasa wanachama wa Simba wengi wanahisi kwamba anaweza akaja tu mtu yoyote hata kadi ya Simba ana akawekeza. No, uwekezaji wetu ni wa close share. Na close share ni lugha ya wenzetu, lakini kwa Kiswahili ni kitu ambacho kimepinda pinda ambacho tumekikubali sisi wenyewe wana Simba na wanachama wa Simba tunakuwa pale. Jamani, naombeni tumlinde Mo. Washabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tumlinde tajiri, tumlinde Mo na mali zake na vitu vyake. Mimi hapo unaponiona nikitaka kununua kibiriti nanunua cha Mo, maji nanunua ya Mo masafi. Yaani kila kitu, unga nanunua ya Mo. Kwa maana mimi ninapofikia hatua kununua vitu vyake vile, tayari yeye akienda katika soko la kibiashara anaona ana faida kubwa, anajua tu kwamba ni wakina Jabiri ndio amenunua biashara yangu, basi naye anakuja kuongeza bajeti ya usajili. Kama alikuwa anatoa bilioni 6 za kujiongezea kwa mwaka, anaongeza anatoa bilioni 12. Sasa wewe kweli unaenda kukataa vitu vya Mo, unataka umsifie tajiri gani? Unataka tajiri gani aje aamke? Kwa hiyo tumuulinde tajiri, na hao wenzetu wachache ambao wanataka kumzungumzia tajiri vibaya, tuwalani na tuwaambie kwamba swala lenu haliwezekani, japokuwa wameomba samahani, ni jambo jema, lakini duniani kote nchi zote zinalinda matajiri wa nchi hiyo. Kwa hiyo naombeni wana Simba wenzangu, washabiki wenzangu, tujitahidi kununua vitu vya Mo, hususa ni Mo Extra, tuinywe kwa wingi sana, ili angalau tumchagize tajiri aweze kufanya mema na azidi kupata hela nyingi. Twende pamoja. Kwa hiyo mimi la kwangu kwa kupitia washabiki wenzangu ni hilo tu, tajiri tumlinde. Tunamlindaje? Tununue vitu vyake, tutumie vitu vyake, tutaendelea kuwa na tajiri. Na mkae mkijua Mo Dewji asha saini ndani ya klabu ya Simba katika ngazi ya uwekezaji, ikiwa ndani ya serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tayari ashakuwa mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba. Hata ufanyeje Mo hawezi kuondoka, hata ufanyeje hawezi kutoka, kwa sababu tayari asha saini. Sasa nyie wachache ambao mnataka Mo aondoke, anakuja nani na anaondokaje? Sasa kama hujui, watu walikufa wengi kwa sababu ya uwekezaji, watu waliumia wengi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo msitake kuamsha watu ambao walipambana ili Mo aje asimame pale aiongoze klabu ya Simba kwa kujitolea fedha, akishirikiana na bodi ya wakurugenzi, akishirikiana na Murtaza Mangungu. Alafu nyie washabiki wa Simba wachache msioelewa, ambao kipindi hicho mlikuwa hampo, basi mnawapandisha machungu wenzenu ambao wameshuhudia watu wanakufa kwa sababu ya kuelekea katika uwekezaji huu, watu wanaumia kwa sababu ya kuelekea katika uwekezaji huu, watu wanaenda jela kwa kuelekea uwekezaji huu. Sasa leo ni watu wachache ambao hamjajua sisi tumepata shida, leo mnakuja kuzungumza kiurahisi, tajiri aondoke. Nadhani mtakuwa mmetukosea wenzenu, mwisho wa siku tutatafutana wenyewe kwa wenyewe, inakuwa sio jambo jema. Naomba waache mara moja tena, waache.